Farid kwa vile alivyo, kwa kweli hapa Clouds mnamsaidia sana. Sana.
Ana deserve.
Yani Mshikaji wako kwanza Mchomvu. Mimi juzi kati niko za Mkimara kwa nahangaika mihangaiko yangu. Na kusikia siku na story gani mnapiga hapa ukachomeka Fidi. Nafikiri na wewe. Faridi mimi niongea naye juzi. Sasa ukiongea naye Faridi juzi ghetto, unakuja kwa nisia ofisini.
Hajasema Chidi.
Mimi na mind.
Hajasema kwa nini Chidi
Wewe una mind.
Sababu na Mchomvu mwanangu nakutana naye maklabu nini.
Sasa hiyo.
Nimekutana na Chidi last time club, Chidi kanchenchia bro. Chidi hata kunibadilikia. Unaona sasa?
Sikutaka hata kwenda huko. Hivi nikuulize siku ile wewe mpaka unaondoka na nini?
Sasa
Nitaka kuchenjie ya nini?
Mimi nakuita pale, umeingia club ile, uko kwenye tuko kwenye meza yangu pale, Chidi unapita, unaona yes mwanangu ule pale tupige tena story.
Ngoja, ngoja.
Nakupa mkono nikuinue uje hapa tunantu.
Angalia, mimi Adam.
Nani huyu jamaa kumpa love tena nikumshobokea.
Wewe unahisi nimefanya hivyo kwa sababu gani?
Sijui.
Sasa kwa nini ukaona
Adam
Na mimi nikamind sababu na
ukahisi hivyo?
Adam na Chidi.
Yaani wewe tuache hiyo.
Adam na Chidi.
Mame.
Chidi Benz. Time ya kufanya interview.
Sasa kwa nini ulifanya vile?
Kwanza mdogo wangu Adamu.
Kwa nini ulifanya vile? Ni kweli.
Sasa wewe hata ukifanya vipi mdogo wangu?
Kwa nini ulifanya vile kaka?
Adamu, usitafute sababu.
Mimi nilikuwa nashindwa kuelewa huyu kaelewa nini? Yaani mimi najiuliza pia huyu anaelewaje? Kwanza mule kelele klabu. Hatujaongea chochote wewe umemind. Mimi nimesema nini baba? Tusi kwa nini siwezi kutukana? Mimi Adamu anaweza taka kunongoneza. Adamu wewe.
Chidi, time ya interview, time ya interview.
Kwa hiyo
Haya, ndio hii hapa inaendelea.
Nasikia.